Sasa ndugu zangu, karibuni tena katika mkutano wetu wa siku ya leo. Kiukweli leo usiku wa manane tunaanza project Become Millionaire, na katika hii project tunaanza kuhesabu leo. Kwa hiyo maana yake tutakuwa na siku 180 tu ambazo tutakuwa pamoja. Na mimi kwa upande wangu nitafanya siku zote 180 kila siku bila kukosa. Siku 180 zote nitafanya kazi. Ni miezi 6, lakini hiyo siku 180 ni masaa 4320. Kwa hiyo haya masaa 4320 mimi binafsi nitafanya kazi. Nitaweka nguvu kuwasaidia timu ya Called to Greatness. Upendo wangu kwenu hauna mashaka na kujitoa kwangu kwenu hakuna mashaka. Nimejitoa tangia siku Saidi nyie nilikuwa sifahamiani na nyie wala hamkuwa katika timu yangu. Saidi na nani mwingine nimemsahau jina ndo alinicheki. Nikamwambia basi haina shida, mimi nitawasaidia hata mkiwa huko huko. Wakasema a, tunakuja kwako. Tangia wamekuja nimewaonyesha kwamba inawezekana kusogea. Mko level ya 10, na level ya 10 maana yake ni nini? Level ya 10 maana yake ni vyanzo 10 vya mapato. Yaani hivyo vyanzo vinakulipa. Watu wengi walikuwa hawajui namna ya kuwa na hivyo vyanzo vya mapato katika mapinduzi ya 4 ya viwanda. Lakini nimewaonyesha kwamba inawezekana. Na level 12 mtapata. Na level 12 mtafika. Sasa kile kipindi cha Project 100 Days of Transformation kimeisha. Tupo katika kipindi cha Project Become Millionaire. Vile vyanzo vyako ulivyofungua, hela ulizotoa kufungua, kazi uliyofanya mpaka ukazifungua, maana yake sasa hivi ndio unapokea hesabu yake, unapokea malipo yake. Kwa kila mtu mwenye akaunti sasa hivi anapaswa kwenda kupokea malipo, anapaswa kwenda kuwa na wallet yake ikiwa na pesa, kwa sababu kabla mjafungua Forsage kila mtu alikuwa na wallet kwenye simu yake, Trust Wallet. Ina maana ile akaunti yako yenye level 10, malipo ambayo yanaingia mle ndani yanaingia kwenye simu yako. Ingawaje pale mlikuwa mko mnashirikiana kwa upgrade, lakini kweli mliziona hela zimeingia kwenye simu yako. Sasa hivi tunatengeneza mazingira ya kila mtu mwenye akaunti yake kuweza kutengeneza hela. Sasa naomba niwaambie kitu kimoja. Hizi hela tunaoenda kuzitengeneza katika siku 180 sio pesa za kula, sio pesa za matibabu, sio pesa za kununulia simu, sio pesa za kusomesha watoto, wala sio pesa za kulipa kodi ya nyumba, kwa sababu ukizitumia hizo pesa itahitajika tena uendelee tena kufanya Forsage, upokee tena pesa ili ulipe, ili ule. Kwa hiyo utaendelea kufanya Forsage mpaka kifo chako au mpaka utakapozeeka. Lakini kwa sababu gani? Ni sawa sawa unavyokuwa unafanya kazi. Ukifanya kazi wanakupa mshahara. Ule mshahara ndio unautumia kula, unautumia ada za watoto, kodi ya nyumba na vitu vingine. Ule mshahara ukiisha, inabidi ukafanye kazi tena kusudi uweze ukapokea mshahara mwingine, alafu uweze kula.
na kusomesha watoto, alafu ukifikisha miaka 60 wanakuambia kwamba umezeeka, kwa hiyo pisha kazini, tutakupa pension ambayo itaendelea kukulisha mpaka siku utakapokufa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ukigeuza Forsage ikabakia ikawa kazi yako ya kukupatia hela ya kula, maana yake Forsage utaifanya siku zote mpaka utakapostaafu, au utaifanya hata miaka 5, 10. Lakini Forsage inachosha, Forsage inasumbua, Forsage unapaswa kudili na watu, Forsage unapaswa kuingia kwenye mikutano, Forsage unapaswa kufanya Zoom, Forsage unapaswa kuongeaongea na watu kwenye magrupu, kuwahimiza. Sasa hiyo ni kazi kubwa ambayo inasumbua. Sasa kitu kimoja ninawaomba mfanye Forsage kwa siku 180 ili msihitaji tena kufanya Forsage ndio mle, kufanya Forsage ndio mlipie watoto ada, kufanya Forsage ndio mpate kodi ya nyumba. Huyo Asma hapati sauti. Asma mbona ni mzoefu? Okay, huu ni ujumbe kwa Asma. Nina imani atakuwa anaona hapa kwenye screen yangu. Okay, sasa ninawaomba sasa, mnazo siku 180 ambazo mnapaswa kuzifanya kwa nguvu zote, mnapaswa kuzifanya kwa kujitoa ili muweze mkaacha kutafuta pesa ya kula, pesa ya nguo, ada na kodi. Lakini msipofanya katika siku 180, basi ni kwamba utahitaji ufanye kazi katika Forsage maisha yako yote, au itakupaswa kuacha Forsage na kufanya vitu vingine, na hivyo vitu vingine utavifanya maisha yako yote. Sasa naomba niwaambie kitu kimoja. Mmepata nafasi ya kwenda kubadilisha maisha yenu. Mmepata nafasi ya kwenda kusaidia familia zenu. Mmepata nafasi ya kwenda kusaidia taifa letu la Tanzania, ukoo wako. Na hiki kitu ninachosema leo ni kitu cha kweli na ni kitu cha uhakika, na ninasimama na kuahidi kwamba ni kitu cha kweli na hicho kitu kitatokea. Na kikitokea, maana yake ukiwa umejiandaa utakuwa kati ya watu ambao watakuwa na mafanikio makubwa. Sasa tunafanya nini? Mlikuwa mna timu ya watu 50. Ile timu mimi nimeichuja, nikaweka watu serious. Nimepata watu serious ya 30. Hawa watu serious 30, kila mtu ana wallet yake na kila mtu ana akaunti yake. Ile akaunti yako ndio mali yako, na ile akaunti yako ndiyo ambayo inayoleta hela kwenye wallet yako, na ile hela ikiingia kwenye wallet yako, mpatie kiongozi Saidi, atakubadilishia na kuweza, kama unataka milioni 5 ije, atakubadilishia. Utampa BUSD kama 2000, alafu atakutafutia milioni 5 kwa madila, atakupatia. Ukiwa unataka milioni 20 ukafanyie kitu fulani, wewe ongea na kiongozi Saidi, anajua wapi pa kufanya. Ukitaka kuzibadilisha zote, kama ni milioni 200, wewe zibadilishe, ziweke kwenye akaunti yako ya benki, unaweza ukabadilisha. Kwa hiyo ndugu zangu, mlikuwa mpo katika shughuli za ibada, na sasa hivi leo tunarudi kwenye kazi. Yaani lazima tukafanye kazi, ni lazima tukapate huu utajiri. Sasa katika huu utajiri, nafasi tulionayo ni sasa, sio kesho, sio mwaka kesho, sio mwaka kesho kutwa. Nafasi ulionayo ni sasa ya kukubadilishia nani yako. Na hiyo nafasi sio leo, hiyo nafasi ipo mwezi wa 11 au mwezi wa 12 au mwezi wa kwanza. Kwa hiyo hapo kati ya mwezi wa 11, 12, wa kwanza, yani hiyo 11 mpaka mwezi wa pili hapo, maana yake hiyo miezi mitatu. Hicho ndicho kipindi ambacho utajiri wa dunia unatengenezwa. Hicho ndicho kipindi ambacho utajiri wa dunia unatengenezwa.
Asante.
Hii ni siri ambayo matajiri wengi hawataki watu wa kawaida waifahamu na hawasemi, lakini wao wanaitumia hiyo nafasi kujitengenezea mabilioni ya pesa. Hiyo ndio nafasi wanaoitumia. Lakini sisi Achievers International tunafahamu hilo na tuna share na wenzetu. Sasa hicho kitu kinakuja, hicho kipindi kinakuja. Kiongozi Ipsum Salim, naona umenyosha mkono. Ipsum Salim.
Kiongozi huku tuna
Sikusikii vizuri. Kiongozi, sikusikii vizuri, unasema? Ipsum Salim, unaweza ukaandika, andika kwenye message. Ngoja nisome message.
Nasema hivi. Okay.
Lalua na Saidi hawapati sauti. Okay, ngoja ni Okay, nimeshakupata. Ali Mwinyikai na nani, ngoja niandike, ngoja niwaandikie ili waweze kupata sauti.
Ali na Lalua ili waweze kupata sauti, basi inabidi wafanye hicho nilichoandika hapo kusudi waweze kupata sauti. Mnaweza mkawaambia wasome Lalua Saidi na Ali. Kwa hiyo mnaweza mkawaambia. Okay, mi naendelea. Kwa hiyo sasa, ndugu zangu, ni kwamba mwezi wa kwanza, mwezi wa 11, 12, sana sana mwezi wa 12 ndo kipindi ambacho pesa zinatengenezwa, utajiri wa dunia unatengenezwa hicho kipindi. Sasa hicho kipindi tunakiandaa sasa hivi, ndio maana tumeweka Project Become Millionaire leo kusudi hicho kipindi tuweze tukashiriki. Sasa ngoja niwaambieni kitu kimoja. Watu wengi wana maisha ya shida sana, aidha hawana kazi au hata biashara wanazozifanya ni ndogo ndogo. Mtu ana watoto anasomesha, mtu ana majukumu mengi. Kwa hiyo kipindi kikifika, yule mtu ni ngumu sana yeye kuweza kuwa na pesa za kununua cryptocurrency. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ule utajiri utampita. Sasa hii Project Become Millionaire ni kipindi cha muhimu sana, kwa sababu kila mmoja wetu hapa tunataka kwa kutumia wallet yake, kwa kutumia akaunti yake ya Forsage aweze kutengeneza pesa. Kila mmoja hapa aweze kutengeneza pesa, na hizo pesa sio za kula. Jinyime mpaka ikifika mwezi wa 11. Mwezi wa 11 tutanunua cryptocurrency. Sasa hivi utasema kwa nini tusinunue sasa hivi? Sasa hivi cryptocurrency zipo juu. Ukizinunua sasa hivi cryptocurrency zinashuka. Cryptocurrency zinashuka, kwa hiyo utapata hasara. Ukiweka hela sasa hivi kwenye cryptocurrency utapata hasara kwa sababu cryptocurrency zipo zinashuka. Haupaswi kununua cryptocurrency leo, unapaswa kununua cryptocurrency zikiwa zimeshuka thamani sana. Hapo ndipo tutakapoenda kununua cryptocurrency. Hizi cryptocurrency mnazoziona leo ziko zinashuka mno, zinashuka sana na zitaendelea kushuka. Yaani zinashuka na zitaendelea kushuka. Ngoja ni nani? Ngoja niwaonyesheni. Angalieni, Bitcoin ilikuwa inauzwa dola 68,000, 69,000. Bitcoin ilikuwa inauzwa dola 69,000, imeshuka leo mpaka dola 34,000. Ethereum ilikuwa inauzwa dola 4,900, imeshuka mpaka dola 2,500. BNB ilikuwa inauzwa dola 680, imeshuka mpaka dola 350. Ripple ilikuwa inauzwa 1.8, dola 1.8, leo inauzwa nusu dola 0.5. Hii Solana ilikuwa inauzwa kwenye dola 120, leo ni dola 77. Cardano ilikuwa inauzwa dola 2.9, karibia dola 3, leo iko 0.7. Terra hii hapa, Terra ilikuwa imeshafika dola 116, leo inauzwa dola 61. Ukiangalia huku kote, hizi alama nyekundu hizi zinaonyesha namna ambavyo cryptocurrency zimeshuka. Umeona, yani alama nyekundu maana yake, ukiona rangi nyekundu maana yake zimeshuka, yani cryptocurrency zote zimeshuka. Sasa huku kushuka kwa cryptocurrency, huku kushuka kwa cryptocurrency huku, maana yake ni kwamba hapa ndio safari imeanza.
Kwa hiyo ukinunua leo, kesho yake unakuta umepoteza pesa. Na sisi katika Forsage tunapata malipo kwa kutumia BUSD. BUSD haipandi wala haishuki, yenyewe inalingana na dola, iko kama ni dola ya kidijitali, ni Binance US dollar. Kwa hiyo cryptocurrency nyingine zote zikiwa zinashuka, BUSD yako wenyewe inabakia vile vile, siku zote yenyewe ni dola moja. Lakini Bitcoin mara leo ni dola 60,000, leo ni 30,000, kesho ni 40,000, inapanda na kushuka. Sasa wakati hizi cryptocurrency zote zinashuka, ikifika Disemba mwaka huu zitakuwa zimeshuka mpaka mwisho, yaani zitakuwa zimeshuka mpaka pale mwisho wa kushuka, alafu zitaanza kupanda. Sasa sisi tunapaswa tununue kwa mfano, yani ziko huku zinashuka zinashuka zinashuka, ukinunulia hapa, kesho yake zinashuka tena, unapata hasara. Sasa mwisho wa kushuka zikifika hapa afu zikaanza kupanda, ukanunua hapa, una faida kwa sababu itakuja kupanda, itavuka hiyo hela bei iliyoko leo, itapanda, itavuka, itavuka mpaka ile bei ya dola 69,000, itaenda mpaka labda dola 100,000. Kwa hiyo Bitcoin ukija ukaipatia huku chini, utaiona ile thamani hela yako ikipanda thamani. Sasa hiki kipindi hiki cha kushuka mpaka mwisho kinakadiriwa kuwepo kati ya Novemba, mwezi wa 11, mwezi wa 11 au 12 au 12 au mwezi wa kwanza au wa pili. Maana yake ni siku 365 kabla ya halving ndo cryptocurrency huwa zinashuka siku zote. Sasa ukiangalia leo ni mwezi wa tano, leo ni mwezi wa tano, imebakia mwezi wa sita, wa saba, wa nane, tisa, 10, 11, 12, miezi 7 imebakia. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hii project Become Millionaire ya miezi 6 tukiifanya vizuri itatupatia sisi BUSD ambazo tutazitumia hizo BUSD kununulia cryptocurrency ambazo zitakuwa zimeshuka. Na hicho kipindi zitakapokuwa zimeshuka ndio kipindi ambacho kinakuwa zimefikia pale ukomo, alafu zinaanza kupanda. Zikianza kupanda, maana yake mwaka mmoja kabla ya halving cryptocurrency zinakuwa zinapanda. Na mkitaka kujua hilo, angalieni hii graph hapa. Angalieni hii graph hapa, inaonyesha vizuri. Ngoja nionyesheni kitu hapa. Hapa Project Become Millionaire. Hii hapa. Sio hii. Project Become Millionaire. Hapana. Ile document inaitwaje? Ngoja niwaonyesheni hapa. Lile document ile hapa. Ngoja niwaonyesheni kitu kimoja hapa. PBM. Hapa hivi ngoja niwaonyesheni PBM notes, project 100 PBM. Natafuta hiyo document.
PBM niliwatumia juzi lile document, sijui nitakuwa nimeliweka wapi. PBM notes, Achievers Executive Meeting Forsage, having notes for Forsage Project 100 Days of Transformation. Kiachana na hiyo, nitaipata tu hiyo document, main document. Okay, hii hapa. Sasa angalieni hiki hapa ninachotaka kuwaonyesha hapa. Hii hapa ni grafu ambayo inaonyesha, nitaitafsiri mtaweza kuelewa. Upande huu, ngoja kabisa niweke mshale ili muweze mkaona. Upande huu hapa, huu hapa inaonyesha bei ya cryptocurrency. Yaani bei ya cryptocurrency kuanzia bei sifuri bei mpaka dola 100,000. Kwa hiyo zinavyokuwa zinapanda juu manake ndivyo bei. Alafu huu mstari huu unaonyesha mwaka kuanzia mwaka 2010. Mwaka 2010 bei ya cryptocurrency ilikuwa ni sifuri huko, 0.01. Kwa kadiri siku zilivyokuwa zinaongezeka ndivyo bei ya cryptocurrency ilikuwa inaongezeka. Kwa hiyo ukipiga mstari hapa huku bei ya mwaka 2010 ukailinganisha na bei ya leo, utaweza kuona hii tofauti kuanzia sifuri mpaka dola 34,000 huko ndio bei ya leo. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba kadiri siku zinavyoenda cryptocurrency zinakuwa zinapanda. Sasa hapa tumewaambia halving ni miaka 4, kila baada ya miaka 4 Bitcoin huwa inapunguza supply yake. Na inavyopunguza supply, inakata supply, inashuka nusu, uzalishaji wa Bitcoin unapunguza kwa 50%, inasababisha bei ya Bitcoin kuongezeka. Sasa halving ya kwanza ilifanyika tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka 2012. Hii hapa tarehe 28 mwezi wa 11 wameandika hapa hapa hivi, si mnaona hapa hapa wameandika hapa tarehe 11, tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka wa 2012. Halving ya pili halving ya pili ilifanyika tarehe 9 mwezi wa 7. Hii hapa mstari wake huu hapa mwaka 2016. Halving ya tatu ilifanyika tarehe 11 mwezi wa 5 mwaka 2020 hii hapa. Na halving ya nne itafanyika tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka 2024. Kwa hiyo halving ya nne ndio sisi hapa tutahusika. Hizi nyingine zote zilitupita, tulikuwa hatujui. Sasa angalieni siku 365, siku 365 kabla ya halving na siku 365 baada ya halving ya kwanza, siku 365 kabla ya halving ya pili na siku 365 kabla ya halving ya pili ya mwaka 2016. Angalieni siku 365 kabla ya halving ya mwaka 2020 na siku 365 baada ya halving ya 2020 na siku 365 kabla ya halving ya inayokuja ambayo ndo nasema inaweza ikaangukia mwezi wa 11, mwezi wa 12 au mwezi wa kwanza. Sasa kinachotokea siku 365, angalia bei ya cryptocurrency hii hapa. Kabla ya hapo bei ya cryptocurrency ilikuwa imefika dola 30. Lakini siku 365 kabla ya halving bei ya cryptocurrency ilishuka mpaka dola 2. Mnaweza mkaona kutokea dola 30 ikashuka mpaka dola 2.
Kwa hiyo watu walionunua cryptocurrency hapa siku 365 waliona hizo cryptocurrency zao zikipanda, zikapanda, zikapanda, zikapanda mpaka dola 2,000. Umeona? Somewhere here, dola 2,000. Hiyo ni siku 365 baada ya halving. Imetokea dola 2 mpaka dola 2,000. Kwa kama ulikuwa umeweka dola, umeweka, kama ulikuwa umeweka, umechukua BUSD 1,000, kama ulikuwa umechukua BUSD 1,000, kama ulikuwa umechukua BUSD 1,000, BUSD napiga kwenye calculator hapa, BUSD 1,000, ukanunua cryptocurrency Bitcoin kwa dola 2, ungepata BUSD 500, alafu ikaja ikapanda mpaka dola 2,000. Maana yake wewe ungekuwa una dola za Kimarekani milioni 1. Yaani wewe ungechukua BUSD dola 1,000 ukaweka hapa siku 365 kabla ya halving, wewe ungekuja ukaziuza hapa siku 365 baada ya halving, ungekuwa na dola milioni 1, bilioni 2.5. Yaani shilingi milioni 2.5 wewe ingekupa bilioni 2.5. Milioni elfu mbili na elfu, milioni 2,500. Hii haihitaji muujiza wala haihitaji mfadhili waje visiwa vya Zanzibar kuwaonyesha namna ya kutengeneza hela. Hapa ilipofika 2,000 ikaanza kushuka, ikashuka, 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 ikashuka. Angalieni siku 365 kabla ya halving ya pili ilishuka mpaka dola 200. Yaani ilitokea 2,000 ikashuka mpaka dola 200. Ungeinunua huku kwenye dola 2,000 ungepata hasara, lakini ungekuja kuinunua hapa kwenye dola 200, maana yake siku 365 ilikuwa dola 200. Siku 365 baada ya halving ilikuwa ni dola 20,000. Hii hapa mnaweza mkaona. Kwa kutokea dola 200 mpaka dola 20,000 ungechukua dola 1,000 ukanunua Bitcoin, ungepata Bitcoin 5 mara 20,000 ungepata dola 100,000. Yaani ungekuwa na milioni 250. Milioni 250. Yaani tu kitendo tu cha kununua zikiwa zimeshuka ukaziuza zikiwa zimepanda. Ukiwa umezila hizo hela, maana yake huwezi ukanunua hizo cryptocurrency. Ukizinunua ukaziuza, maana yake huwezi ukaziuza zikiwa zimepanda. Haya, angalieni halving ya tatu zikatokea 2,000 huko zikashuka siku 365 kabla mpaka dola 2,700. Kutokea dola 20,000 mpaka dola 2,700. Mpaka dola 2,700. Sasa ikatokea dola 2,700 siku 365 kabla ya halving, ikapanda mpaka dola 69,000. Mpaka dola 69,000. Mpaka dola 69,000. Sasa hivi siku 365 kabla ya halving inayokuja tunataka tununue. Sio tununue leo, tunawaongoza watu wetu wanunue, wafanye manunuzi hicho kipindi, alafu watulie waziuze siku 365 baada ya halving, watengeneze pesa nyingi. Ingawaje hapa katikati ukiwa una shida unaweza ukauza ukatatua tatizo lako. Hicho ndicho ambacho Achievers tunafanya, na hicho ndicho ambacho Called to Greatness mnapaswa kufanya. Utakiwe kujitenga mbali na pesa, utakiwe kujitenga mbali na kinachoendelea. Sasa swali langu linakuja, mwezi wa 11 ukifika utakuwa na hela ya kununua? Ndio swali. Kama sasa hivi una hela ya kula, kama sasa hivi una hela ya vocha, kama sasa hivi una hela ya nauli ya kwenda kwenye mkutano, kama sasa hivi una hela ya kununua simu, kama sasa hivi hela ya kulipia watoto ada ni shida, kununua uniform ni shida, hela ya matibabu ni shida, Hela ya kuwatumia wazazi ni shida. Hela ya kuja kununua cryptocurrency, usije ukafikiria kama kuna muujiza wote utatokea. Muujiza wa kuleta pesa ni muujiza unaoitwa Forsage. Forsage ni ndo muujiza pekee ambao utakuletea pesa. Huo muujiza pekee ndio utakaokuletea pesa. Usije ukafikiria kwamba ulivyokaa hapa sasa hivi hela itakuja. Utaendelea na yale yale maisha ya kawaida. Lakini ukifanya Forsage kwa umakini, kwa kushirikiana na sisi, ukapokea malipo ya level 12, kama nyie ambavyo mmepanda, tukasaidiana tukapandisha watu wenu wakaja, wakakulipa level ya kwanza, wakakulipa level ya pili, wakakulipa level ya tatu, wakakulipa level ya nne, level ya tano, ya sita, saba, nane, tisa, 10, 11 mpaka level ya 12. Maana yake utakuwa na pesa ya kutosha ya kununua cryptocurrency na utakuwa umebakiza pesa ya kutosha ya kutumia kuagaaga umaskini wakati huu mzigo uko unaiva. Au utulie upotee, siku ya halving ikifika ukauze nyumba uweke kwenye cryptocurrency. Na ukiuza nyumba ukaweka kwenye cryptocurrency ikatokea shida, maana yake wewe unakuwa umefanya ujinga. Lakini Forsage haina riski kwa sababu una watu wa kukufundishia. Mimi nakufundisha kwenye Zoom, una watu wa kukuhamasishia kwenye grupu. Saidi na Ibsum Salim na Asma wako kila siku darasani kule wanafundisha. Wewe kazi yako ni kufuata na kutekeleza, kupeleka watu wajifunze, waingie, waambie twende. Una siku 180. Siku 180 ndio zitakazotufikisha katika siku ya manunuzi, wallet yako ikiwa imejaa. Sasa siku ya manunuzi ikifika tunafanya kitu gani? Siku ya manunuzi ikifika tutafanya kitu kama hiki. Ngoja niwaonyesheni kitu ambacho tutafanya. Kitu tutakachofanya ni hiki hapa. Okay, sio hii. Kitu tutakachofanya ni hiki hapa, Freedom 12, hiki hapa. Sio hicho. Hiki PBL notes halving. Kitu tutakachofanya ni hiki hapa. Sasa kama ulikuwa hauna taarifa, kitu tutakachofanya ni hiki hapa. Ikifika sasa Novemba au Disemba, tukaona kwa kweli sasa hivi cryptocurrencies zimeshuka na hapa tununue. Sio kwamba tutaenda kununua Bitcoin. Hapana, hatutaenda kununua Bitcoin. Tutanunua cryptocurrency ndogo ndogo. Kwa hiyo sasa cryptocurrency ndogo ndogo hizo kwa nini yani tunazijuaje? Ni lazima tunafanya utafiti. Kuna sehemu tunalipia, kuna groups tunalipa, tunakuwepo ndani, tunapata inside taarifa za ndani kuweza kujua project zilizopo ambazo zinaenda kufanya vizuri sokoni. Hizi siri watu hawazipati, watu wananunua tu cryptocurrency. Lakini ukitaka kufanikiwa ni lazima kuwe kuna wataalam nyuma yako ambao wanafanya research, wanafanya utafiti, makampuni, mataasisi makubwa ambao unalipa zaidi ya milioni 5 kuwepo mle ndani.
Kwa hiyo kule ndani vitu wanavyokuwa wanavitoa vile vitu ndivyo tunavyoenda sisi kuvifanyia tena utafiti sisi, sababu sisi ni watafiti, tunafanya utafiti. Tukishajua hatununui cryptocurrency moja, kwa sababu sheria za kifedha zinasema do not put all your eggs in one basket. Usihifadhi mayai yako yote ndani ya kikapu kimoja, yatenganishe, ili kikapu kimoja kikivunjika, kuna kikapu vingine ambavyo vitakavyokuwa salama. Kwa hiyo tutanunua cryptocurrency 10. Katika cryptocurrency 10 zote zitapanda, lakini kuna ambazo zitapanda sana. Hiyo ndio tunayoitaka. Yaani hiyo hiyo moja itakayopiga moja yani imekutoa kwenye utaji, yani imekutoa. Sasa utaioteaje? Huwezi ukaiotea kirahisi rahisi. Lazima uchange change, utafute kama 10. Moja ikipiga vizuri, mchezo umeisha. Yaani hiyo moja imeisha. Hivyo vingine vitakupatia tu vihela vya kununua Prado, kununua Land Cruiser. Lakini utajiri mkubwa unahitajika moja tu, moja tu katika hizo 10 ipige. Na zitapiga. Hizo ndizo cryptocurrency ambazo zinapanda mara 100,000. Unashangaa umeweka shilingi 100. Umeweka shilingi 100. Yaani dola, yani umeweka labda tuseme shilingi, tuseme labda umeweka shilingi 100,000. 100,000. Shilingi 100,000. Unajikuta una zaidi ya milioni 800. Yaani umeweka shilingi 100,000, unajikuta una shilingi milioni 800. Umeweka sijui shilingi 100,000, unaikuta ina milioni 500. Sasa hizo ndizo tuna, yani katika hizo cryptocurrency 10 ambazo tumezitoa, na wale wanaozitoa hawatoi bure. Huwezi ukakuta kokote. Ni ma insiders wanakuwa wanapeana siri. Yaani ni siri ambazo ziko ndani. Inabidi wewe ndio ufanye research. Hao watu sisi tunao katika timu yetu, tunao watu wa hivyo. Kiongozi Joseph yuko vizuri kwenye research, ana connection na watu wengi kwa sababu ndio field yake. Sasa maana yake ni kwamba tunaenda kuipatia community yetu zawadi wakiwa na wallet zao, ile BUSD walionayo, tunaenda kununua cryptocurrency 10 ambazo tuna uhakika zote zitapanda, lakini umo ndani yake kuna moja ambayo itaenda kufanya maajabu na nyingine zote zitapanda, lakini zitasindikiza. Itakuwa namna hii. Hiyo itakuwa namna hii. Hizi ni cryptocurrency 10 tu ambazo kuna mtu alizikusanya, alikusanya hii portfolio. Alisema jamani, nunue. Alisema waga watu wanawaambia hivi, waga wanaulizwa. Kwa mfano wanaenda kumuuliza Elon Musk, hebu tupe cryptocurrency 10 za kwako ambazo unaamini zitafanya vizuri katika hii bull run. Anataja, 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 anataja. Kuna watu wanaenda wanazichukua zilivyo. Watu wanazichukua zilivyo. Sasa kuna watu, kwa sasa kuna mainsider ambao wapo wanafanya research, wanazijua hizi project ni mpya zimekuja, zinaenda kutoka. Kwa hiyo kuna cryptocurrency ambazo tutazinunua kabla hazijaingia katika industry, kwa sababu zikiingia katika sokoni tayari zinakuwa zimeshapanda. Kwa hiyo unazinunua mlango wa nyuma. Umeona? Yaani sawa sawa wewe unaenda mwaloni, unanunulia samaki mwaloni, alafu hao samaki unakuja kuwauza sokoni au unakuja kuwauza forodhani. Ndio tunachofanya, unanunulia mlango wa nyuma. Sasa huyu alizitenga hizi cryptocurrency 10. Sio portfolio yangu hii. Kwa msio mkasema bwana good, lakini hii sio ya kwangu. Na hizi haimaanishi kwamba ndio zilizofanya vizuri. Hapana, ziko nyingi zilizofanya vizuri na zipo nyingi zilizofanya vizuri zaidi ya hii. Lakini katika portfolio zake 10 akachukua hii Gala, ni cryptocurrency ipo. Hii hapa ni Axe ipo, hii Sandbox ipo naifahamu, hii Polygon naifahamu, hii Phantom naifahamu, hii Terra naijua yenyewe ni watu wa YouTube, wamiliki wa YouTube ndo walitengeneza hii. Yenyewe inahusika na masuala ya media.
Solana naifahamu, hii ni DeFi. Kadena naifahamu, Harmony naifahamu na Decentraland naifahamu. Hii imetumika katika Metaverse na Sandbox ni Metaverse, Harmony ni Metaverse, Phantom ni Metaverse. Sasa tuseme ukachukua BUSD 1000, wewe ukiwa umefika level ya 12, ukipokea malipo ya level 12 unakuwa umepokea dola za Kimarekani BUSD 9,900. Hii hapa ni level ya 12, level ya 12. Lipo moja tu ni BUSD 9,900. Kwa hiyo ukiongezea BUSD 100 maana yake una BUSD 10,000. Alafu sasa ukanunua Gala za BUSD 1000, BUSD 1000, Sandbox za BUSD 1000, Polygon za BUSD 1000, Phantom za BUSD 1000, Terra za BUSD 1000, Solana za BUSD 1000, Kadena BUSD 1000, Harmony BUSD 1000, Decentraland BUSD 1000. Maana yake wewe lipo lako moja la level ya 12 umenunua hizi cryptocurrency 10. Ukiwa na dola 100,000 maana yake hapo unaweka BUSD 10,000, BUSD 10,000, BUSD 10,000, BUSD 10,000, BUSD 10,000. Hizi cryptocurrency utakuwepo nazo wewe kwenye wallet yako, kwenye simu yako. Tutawaelekeza huko huko Zanzibar, ukitaka kuja kutufuata wewe njoo. Utakuwa na hela njoo, utakuja. Sasa hii ilikuwa tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2021. Kumbukeni halving ilifanyika tarehe 11 mwezi wa 5 mwaka 2020. Kwa hiyo hapa ilikuwa ni miezi 8 baada ya halving. Cryptocurrency zilishapanda. Lakini kwa sababu ukiangalia ile grafu niliyokuonyesha, zile cryptocurrency kuna siku 165 kabla ya halving na siku 365 baada ya halving, mwaka mmoja kabla ya halving na mwaka mmoja baada ya halving. Kuna maajabu yanatokea. Sasa hii ilikuwa ni ndani ya mwaka mmoja baada ya halving. Huyu jamaa akachukua BUSD 1000 akaweka. Tarehe 1 mwezi wa pili, hii 1000 ilikuwa imeshakuwa 2130. Hii 1000 ilikuwa imeshakuwa dola 1497, kapiga faida. Hii ilikuwa 2300, kapiga faida mara mbili zaidi. Hii ilikuwa 2170. Hii Phantom ilikuwa imeshapanda mpaka dola 7,000 ndani ya mwezi mmoja. Hii Terra ilikuwa imepanda mpaka dola 2,000 ndani ya mwezi mmoja. Kwa hiyo ukienda hizi zote zilikuwa zimepanda zote. Jumla hapa ulikuwa una dola 25,000. Hapa hizi ukijumlisha zote ni dola 25,000. Ukienda sasa mwezi wa tatu, tarehe 1 mwezi wa tatu, yani miezi miwili baadaye, hii hapa Gala ilikuwa imeshafika dola 20,000. Hii hapa Phantom ilikuwa imefika dola 24,000. Umeona? Ilikuwa dola 24,000. Hii hapa Polygon ilikuwa imeshafika dola 13,000. Ukichukua dola 20,000 ukajumlisha na 24,000 ni dola 44,000. Ukajumlisha na dola 13,000 ni dola 57,000. Ukijumlisha na hii 8,000 ni dola 65,000. Ukijumlisha na hii 8,000 ni dola 72,000. Ukijumlisha na hii 6,000 ni dola 78,000. Ukijumlisha na hii 2,000 ni dola 80,000. Ukijumlisha na hii 5,000 ni dola 85,000. Ukijumlisha na hii 2,000 ni dola 87,000. Ukijumlisha na hii hapa ni dola 90,000. Kwa hiyo mwezi wa miezi miwili umeshafikisha dola 90,000. Dola 90,000 ni milioni 250.
Lipo moja la level ya 12 mwezi wa pili hapa ni milioni 250. Ukitoa milioni 50 hapo haina shida. Ilipofika tarehe 1 Disemba, ile dola yako 1000 imeshakuwa dola 66,000. Hii imeshakuwa dola 256,000. Yaani hii hapa tu imeshakuwa milioni 600. Yaani hii hapa tu, hii hapa dola 1000 ulioweka hapa imekuwa milioni 600. Ni nini mnachotaka ndugu zangu? Hebu niambie ni nini mnachohitaji dunia hii? Hii hapa nono, hii ilikuwa ni mwezi wa 11 hii. Hapa ilikuwa ni mwezi wa 11. Mwezi wa 12 hii hapa. Hii hapa ilikuwa imeshafika dola 400,000. Hiki tu kigala umeweka KBUSD 1000, 400,000 milioni, hiyo hapo ni dola 400,000. Dola 400,000 hiyo ni bilioni 1. Dola 430,000 ni bilioni 1. Sasa wewe dola 1000 imeleta bilioni 1. Ni nini unachohitaji? Kwa nini unakuwa mvivu leo? Yaani unakuwa mvivu kana kwamba hauna watoto, kana kwamba hauna wazazi, kana kwamba hamna watu wanaokutegemea. Yaani kana kwamba yani unaupenda umaskini, wakati kitu cha kutukomboa ni hiki. Si hiki hapa. Mimi ndio nimetunga haya. Sijatunga. Sijatunga hiki kitu, ndio fact iliyopo na ndio ukweli na ni ukweli. Na hii ni siri ambayo watu hawataki mfahamu, muelewe. Hawataki mfahamu, hawataki mjue. Mimi nawaambia fanyeni kitu katika siku 180. Hafi inayokuja mtastaafu makazi yenu, mtapeleka watoto wenu Dubai wakae huku, wasome huku, waishi huku, wakae, mtanunua magorofa huku, mtafanya kitu chochote mnachokitaka kwa sababu hizo hela ni nyingi, mtakuwa matajiri wakubwa. Sasa kumbuka hapa una coin 10. Hizi mbili tu peke yake hizi. Hizi mbili tu peke yake hizi. Hapa zimeshafika 700, dola 700,000. Hiyo ni bilioni moja, bilioni 1 na milioni 800. Ukijumlisha hii ngoma hapa hivi, hizi zote hizi hapa, mchezo ushafika una zaidi ya bilioni 3 za Kitanzania. 1.5 million US dollars. Wewe ni millionaire. Si hapa, kwani mimi si uongo. Kila huwa zinapanda. Angalieni, kwani sinaonyesha? Ngoja niwaonyesheni hapa. Inawezekana nyie mkawa mnasema bwana huyu good luck huyu ameenda anajua kuchora chora vitu kule. Si mtasema tu hayo hayo bwana good luck huyu anatudanganya bwana, haya mambo. He. Mtakuja kujuta. Yaani mtakuja kujuta. Yaani siku nakuja Zanzibar watu wanajificha, wanakimbia. Vipi ndugu yangu? Mtu unakimbia, kwa nini ukufanya? Si hapa, ngoja nichukue hii. Haya, Solana si hapa. Solana si iko kule. Ipo kule, ngoja niifungue hapa. Ngoja niifungue Solana. Ngoja nitafute mchoro wake huu hapa. Mmeona mchoro wake huu? Ngoja nichore hapa. Huu mchoro mwaka 2021. Hapa ilikuwa hata haijafika dola moja, 0.7, 0.7. Haya, mwezi Aprili, Julai, Oktoba, Disemba. Mmeona kilichotokea hapa? Mmeona? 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 Mnaona? Kikashuka tena. Mnaona? Mnaona? Ikafika mpaka dola 250. Yaani kutokea 0.7 mpaka dola 250. Chukua dola 250. Chukua dola 250. Hapa ilikuwa mwezi Oktoba. Dola 250 gawia kwa 0.7. Imepanda mara 357. Hapa ilipanda mara 357. Kwa hiyo kama umeweka BUSD 1000 mara 1000, maana yake Wewe una dola 357,000. Si hivi hapa mnaweza, mimi hii sio mimi nimechora. Sasa hivi hapa imeshuka, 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 inarudi chini tena. Kwa hiyo zinapanda zinarudi tena. Kwa hiyo Novemba inakusubiri wewe, ushaambiwa. Novemba tena kinajirudia hivi vitu, ni mzunguko, vinajirudia. Sasa inabidi ujiandae, uwe na hela mkononi ununue. Ndio hicho, ndio maana tumewatenga, ndio maana tunawapigia kelele, tunawaambia mje kwenye mafundisho, njooni na watu wenu. Watu wakiingia wallet zenu zitakuwa zina hela. Ndio, wallet zenu zitakuwa zina hela. Uwe mzee, wallet yako inapokea hela. Uwe kijana, wallet yako inapokea hela. Uwe na mke mmoja, wallet yako inapokea. Uwe na wake wanne, wallet yako inapokea hela. Uwe mama, wallet, uwe binti, vyovyote vile, wallet haijali, haiangalii hali yako. Ila ukishakuwa na hela, yani hiyo ndio nafasi yenu ya kuwa matajiri. Mkifikiria sijui rais wetu Mwinyi atakuja kuupiga mwingi, mpige hela. Sijui Mama Samia Suluhu Hassan ataupiga mwingi, tuje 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 tupige hela. Hakuna mtu atakaye kupa utajiri wewe. Yeye anawezesha, yaani ameshawezesha. Kaongelea masuala ya blockchain technology, kaimiza vijana fanyeni huko ndio kuna hela, anajua yeye anafanya anachoweza kufanya, lakini wewe ndio inabidi ufanye kwa ajili ya watoto wako. Sasa maamuzi ni yenu. Mimi nishamaliza. Mimi niko na timu zangu, mimi na timu nyingi na nyie ni mmojawapo. Tena sio kwamba mpo direct kwangu, hamna. Nyie hampo direct kwangu. Nyie mpo direct ya mtu mwingine. Mimi na timu yangu nyingine ambao ndo wale wako direct kwangu. Kwa sasa hivi mimi naweka nguvu kwa watu ambao wako serious, kwa sababu sina muda. Yani huu ni muda wa lala salama. Siku 180 zikipita, sina hela kwenye, sina BUSD kwenye wallet. Nitafikia wapi? Niko busy nasubiria hawa watu waje waamke, kila siku visingizio, kila siku hamna chochote kinachofanyika. Maana yake nikiona siku zinaenda nitaachana na nyie. Nikishaachana na nyie nitaconcentrate na kule ambapo hela zinaingia, zinaingia, zinaingia. Ndipo huko huko nitakuwa nasafiri, naenda huko huko, naamsha, naamsha, naamsha. Sasa kiongozi njoo Zanzibar. Zanzibar watu hawatokei, hawafanyeni. Maana yake this is business. Yaani ngoja niwaambieni, hii ni business. Na business lazima uangalie faida. Uangalie hivi kweli nikipoteza mwezi mzima na hawa, je, itanilipa? Nikipoteza mwezi mzima na hawa, nitapata BUSD? Ina maana kama hiyo itakulipa, maana yake utaweka nguvu. Kama haitakulipa, mtu atakwepa, ataleta tu visingizio, lakini ule muda atakuwa anafanya nini? Atakuwa anafanya kazi na watu ambao wapo serious wanafanya kazi. Kiongozi Saidi mnayemuona hapa, itafika sehemu ataacha. Yaani ataacha kutafuta watu, ataenda kutafuta watu wengine ambapo wako serious, ndio atakaa hapo. Sasa hii ni nafasi yenu ya mwisho. Hii nafasi mkiichezea, tutaenda siku 180 zitaisha, mchezo umeisha. Ndio kwa heri. Yaani mimi mwaka kesho usije mkafikia kwamba nitakuwa nafanya haya mambo. Mwaka kesho mimi nitakuwa nikishanunua cryptocurrency, mchezo umeisha. Mchezo umeisha. Nahamia sasa kusaidia watu wengine, kusaidia makampuni, kusaidia taasisi, kumsaidia Mama Samia Suluhu Hassan katika kuhamasisha watu kuweza kutumia blockchain technology. Tayari huko ndio huku mimi nimeshamalizana na nyie huku. Yaani nyie namalizana na nyie na Project Become Millionaire. Namalizana na nyie na crypto shopping, namalizana na nyie na halving. Mchezo kila mtu akaenjoy, kila mtu akafanya anachotaka kufanya. Kipindi hicho tena hamna tena mambo ya kiongozi, hayapo tena. Hivyo vitu havipo. Tutakutana tu kule, tutakuwa tunakutana tu labda tukija kutalii. Sasa kiongozi yupo, tumekutana na kiongozi kule. Fulani hapo hapo unatafuta wenye hela, unatafuta wenye hela. So wale ambao wanalialia, bwana kiongozi, unajua kipindi kile, kipindi cha Project Become Millionaire nilikuwa nauguliwa. Sasa ndugu yangu, ukiwa unauguliwa ndio inabidi ufanye kazi kwa nguvu ili upate hela ukatibu. Ukiwa na matatizo ndio inabidi ufanye kazi kwa nguvu ili uondoe hayo matatizo.
Ukiwa hauna ada, watoto wako hawana ada, ndio inabidi ufanye kazi kwa nguvu ili utafute kazi, utafute ada. Sasa hapa ndipo pa kuweka sehemu yenye hela, ndipo weka nguvu zako. Sehemu ambapo inakulipa kidogo, weka nguvu kidogo. Hicho ndicho kitu ambacho nataka hicho kitu kiwaingia akilini. Mtambue kwamba hamna muda. Hamna muda. Unataka pepo? Fanya ibada. Funga, saidia watu. Unataka pepo? Kufa. Kwa sababu kifo ndio mwanzo wa maisha mapya. Unataka uhai? Kubali kuzaliwa. Sasa mtoto anataka aendelee kukaa tumboni. Muda ukifika lazima uzaliwe. Ukizaliwa sasa ndio utalia, utaona hivi hewa hii, lakini baada ya muda kidogo utazoea. Hapo lazima utazoea. Kwa lazima ukubali kuteseka sasa hivi. Huwezi ukapata mafanikio bila kuteseka. Lakini huffing ndio sehemu ya kupata mafanikio bila kuteseka. Yaani mimi sioni kitu kingine. Yaani mimi nikijiangalia mimi ninakaa hapa Dubai. Watu watafikiria, sasa mimi nikienda, mimi nataka kwenda Dubai mimi. Mimi nikienda Dubai natoboa. Kumejaza Wazanzibari wengi huko Dubai na Oman na Qatar. Wapo wengine wa matajiri, wapo wengine. Haimaanishi kwamba tukija huku ndo utatoboa. Mimi ninakaa hapa naangalia, hakuna fursa yoyote kubwa zaidi ya afya. Ukikaa hapo Zanzibar hakuna fursa kubwa zaidi ya afya. Yaani hata sasa hivi kama huo unafanya kazi, kazi utafanya mpaka utakapostaafu. Lakini kazi haiwezi kukupa mamilioni. Ukifanya vibiashara vidogo vidogo haviwezi kukupa, lakini huffing inaenda kukupa. Sasa baada ya kuwaeleza haya, chagueni. Chagueni. Nilikuwa nasoma katika maandiko, Mungu aliwaambia Adam na Eva, Hawa, chagueni uhai mtaishi, chagueni mauti mtakufa. Yaani ni nyie wenyewe, kila kitu kiko mikononi mwenu. Sasa tunaenda kufanya hivi. Nitakuwa na siku mbili. Siku mbili za mafunzo kwenu. Siku mafunzo mazito. Yaani Saidi anapiga huku, mimi napiga huku. Saidi anapiga huku, mimi napiga huku. Siku mbili ambazo nitakazokuwa nawafundisha nyie na watu wenu, kuendelea kuwapa moto, kuendelea kuwapa moyo, kuendelea kuhimiza, kufundisha. Siku mbili. Hizo siku jitahidi kuingia katika huo mkutano, kwa sababu itakuwa inakupa nguvu ya kuendelea. Tutatumia mifumo miwili, tutachanganya mfumo wa Freedom 12 na mfumo wa Powerline. Tutachanganya. Nimeshakusanya database yenu vizuri, imesimama. Kila mtu anajijua alipo katika database yenu. Kila mtu anajijua alipo. Mimi niko chini ya huyu, huyu yuko chini ya huyu, hapa kuna watu wamerukwa, hapa sijui kuna nini. Kila mtu anajijua alipo. Sasa tunataka tukasafishe lile kundi. Yaani tunataka tusafishe. Tunasafisha lile kundi kwa kwenda level 11, watu ambao wako serious. Na tunasafisha lile kundi kwa kwenda X4, watu walio serious tu. Wale wengine wote tunawaacha huko nyuma. Sasa katika lile kundi wako watu kama 30. Wako watu kama 30. Sasa tunaanza kazi. Na kazi ya kwanza tutaenda level ya 11 kwa kutumia mchanganyiko wa Freedom 12 na Powerline.
Level ya 11 tukiwepo nayo, ninaamini hata kama mkikwamia hapo mkapokea, mtaweza kufanya vizuri katika manunuzi. Hicho kitu ninaamini. Sasa nataka muende level ya 11 ni BUSD 5,000. BUSD 5,000. Ukichukua hizi BUSD 5,000 ukagawia kwa watu 30 ambao ndio nyie, kwa watu 30 itakuwa kila mtu ni BUSD 166. Lakini sasa mimi nafanya BUSD 200 ili sasa yule atakayekuwa hajafanya tuweze kumruka. BUSD 2,000 ni sawa na BUSD 200 ni BUSD 6,000. Hata kukiwa na watu 10, hata kukiwa kuna watu 10 au watu watano ambao wamesumbua, au tufanye hivi, tufanye kama wakiwa watu 25 ndio wamefanya, wako serious, mara 200, maana yake watu watakuwa wamefika. Yaani hapa katika watu 30, watu 25 wakiwa wamefanya, bado tunaweza tukaenda level ya 11. Sasa ikifika level ya 11, maana yake wale tu ambao wameweza kukusanya hii hela ndio wataenda level ya 11. Ambao hawajafanya tutawaacha. Sasa hiyo hela inapatikana wapi? Hii hela haitakiwi kutoa mfukoni. Hii hela inatakiwa sasa tunaenda kutumia mfumo wa Freedom 12. Mfumo wa Freedom 12 upo hivi. Pale nilikuwa nimewambia kila mtu atafute watu wake watatu. Mtu yuko hapa atafute watu wake watatu. Yaani kila mtu akamilishe hawa watu watatu. Hawa watu watatu wewe ukishawapata, tuseme wakaanza na level 3 3, X3 na X4, ambapo X3 ni BUSD 5 kujumlisha BUSD 10 kujumlisha BUSD 20 ni sawasawa na BUSD 35. Kwa hiyo X3 BUSD 35, X4 BUSD 35, jumla ni BUSD 70. Hizi hapa. Akijumlisha na 10 zile za BNB dola 10, atakuwa anatumia jumla BUSD 80 au dola 80, ambao ni sawa na shilingi 200,000. 200,000. Kwa hiyo wewe ukitafuta watu wa shilingi 200,000 watatu wakapata mafundisho wakafungua level 3, maana yake watu wawili watakupatia wewe, watu wawili watakupatia wewe BUSD 140,000, BUSD 140,000. Yeah. Watakuwa wamekupatia wewe. Yaani ukisajili watu wawili kwa level 3 watakuwa wamekupatia BUSD 140,000. Watu wawili. Mtu wako watatu ni recycle. Lakini na wewe utapokea recycle. Hiyo ni X3 BUSD 70, BUSD 70, I mean BUSD 70. Kwa hiyo utakuwa na jumla ya BUSD 210. Hii hapa unaweza ukatoa BUSD 200 ukachangia ukaenda ukabakia na 10. X4 na yenyewe utakuwa umepewa, lakini X4 sasa uta upgrade kwa sababu hii hapa ni X3 peke yake. Kwa hiyo hii hapo utaenda level ya 10, ya 11. Mkienda level ya 11 Stop hapo. Tukisha stop hapo level ya 11, tutaanza sasa kwa hawa watu ambao tumewasajili hawa, watu wawili ambao tumewasajili hawa, watu watatu watatu ambao tumewasajili, ndio nguvu tutaweka hapo. Wao watakuwa wanafanya Freedom 12. Wao hamna mambo ya power line wao. Wao mambo ya power line hayapo. Kwa hiyo wao wenyewe watakuwa wanafanya Freedom 12. Wao tutawaambia huyu alete watu wake watatu, akishapokea upgrade, anayepokea ni wewe. Huyu alete watu wake watatu, akishapokea upgrade, anayepokea ni wewe. Na huyu naye alete watu watatu, huyu akishapokea na upgrade, anayepokea ni wewe. Sasa wewe ukishapokea, tunaweka nguvu sote kwa hawa watu, tunawaleta kwenye mikutano, tunawaleta kwenye Zoom ili na wenyewe walete watu wao watatu. Kwa hiyo wakileta watu wao watatu, hawa wakileta watu wao watatu, maana yake hawa watapokea, wata upgrade. Na hawa hapa, hawa watapokea, wata upgrade. Hawa wakipokea waki upgrade, wata upgrade tena. Kwa hiyo utakuwa na hela hata ya kwenda level ya 12, lakini kuna hela nyingi itakayokuwa imebakia katika wallet yako. Kwa hiyo tutaendelea kukusanya, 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 tunawasaidia hawa watu wazidi kusogea, kusogea, kusogea. Wakifika level ya 11, wewe unaweza kaenda level ya 12 na kuwavuta hawa watu waje level 12. Wakikupa level ya 12 tayari wewe ushapokea malipo ya level 12. Lipo moja tu la level ya 12 ni milioni 25. Malipo mawili ya level 12 ni milioni 50. Malipo manne ya level 12 ni milioni 100. Ukichukua kidogo ukaingiza kwenye cryptocurrency, bado utakuwa na hela nzuri ya kutumia. Kwa hiyo sasa napiga kipenga cha Project Become Millionaire. Hii wiki inayoanza kesho, kila mtu awe na watu watatu. Kila mtu awe na watu watatu. Hicho ndicho tunachoenda kukabana. Hao watu watatu wapelekwe wakafundishwe kwenye ule ukumbi wetu, waletwe kwenye Zoom ni wafundishe, halafu muwasajili. Mkishawasajili baada ya wiki mbili, kila mtu awe na BUSD 200. Sasa yule mwenye BUSD 200 anaanza kuzikusanya kwa kiongozi Saidi. Kiongozi Saidi, kiongozi Saidi mnakuwa mnamuonea. Mnamuonea kiongozi Saidi. Saa nyingine anaweza kawaonea huruma. Hizo hela tutaweka account, itawekwa hiyo hela. Na mimi ndo nitakayekuwa na monitor. Fulani umeleta hela yako na tiki. Fulani umeleta hela yako na tiki. Fulani kwa nini hujaleta? Yeye weka hela yako, rekodi. Kila siku kwanzia naanza kuweka ile nani mkeka pale. Nani kaleta, nani hajaleta, nani kaleta, nani kaleta, nani kaleta wallet yako. Wengine nitakuwa napitia kwenye wallet zile zile. Kwa nini hujaleta watu wako watatu? Umewasajili hivyo hivyo, kamilisha. Mtaenda level ya 11. Watu wote ambao mmekamilisha, sasa pale tutakuwa tumeshachuja watu ambao wako serious na ambao hawako serious. Maana yake wale kuna wengine ambao walibakia level ya 9 huko, kuna wengine watabakia level ya 10, tutabakia na watu 11. Hao watu 11 ndio tutaanza kupanda nao X4. Hao ndio tutapanda nao X4 kwa kasi kubwa. Hao ndio tutakao, hata kama nikija Zanzibar nakuwa natembea na hao. Yaani sitaki kupoteza tena muda, natembea na hao kwa sababu najua hawa nikitembea nao wataenda level ya 11, level ya 12 wataenda, watu wao watakuja hapa, nitapata recycles na kila kitu. Kwa hicho ndicho tunaenda kufanya. No stories, yani hakuna kusema sijui kupunguza sijui Zanzibar, sisi tunaenda taratibu. Yani ukisema unaenda taratibu, badilika. Hii speed utawezana nayo. Kwa hiyo nendeni mkatafute watu watatu. Watu watatu huwezi ukawatafuta, huwezi ukakosa. Usichague watu wa ovyo ovyo. Chagua mtu ambaye anaweza akapata shilingi 200,000, akaelezwa maana ya halving, akaelezwa kitu chochote kufanya. Akishajiunga tayari ulishapata hela ya level ya 11. Usitoe hela mfukoni wala ukakope. Usikope. Walau hapa kuna watu 25 wako wananisikiliza. Nendeni mkafanye. Mkifanya hata na mimi ni rahisi kuwasaidia.
Yaani ni rahisi kuwasaidia. Yaani nataka niwashike mkono, nataka niende na ndugu zangu wa Zanzibari, nataka niende na nyie, nataka tufike. Tufike. Yaani sasa hivi mimi sitaki kuanza level ya 12. Nataka mfike level ya 11. Alafu sasa tuhakikishe watu wote wanapanda mpaka level ya 11, watu tunawapandisha hivyo hivyo taratibu. Freedom 12. Huyu anaingia, huyu anatoka, huyu hivyo anaingia. Ngoja nionyesheni Freedom 12 inavyofanya kazi. Alafu nitaishia hapa. Sasa hivi ni sasa hivi ni saa, okay, zimebakia dakika 2, ndio? Nyie mlisema saa ngapi? Mlisema saa 12. Okay. Sasa angalieni kitu tunachotaka kuonyesheni hapa. Hapa naona muda unaisha. Hii Freedom 12. Freedom 12 hii sio yenu. Ila hii Freedom 12, hii Freedom 12 ni kwa ajili ya watu wenu. Hii Freedom 12 ni kwa ajili ya watu wenu. Kwa hiyo nyie mtakuwa mnapokea malipo kwa Freedom 12, nyie mnachangiana. Kwa sababu tayari nyie ndivyo mlivyokaa, yani limeshakaa vibaya vibaya ili nani? Li system hili limeshakaa vibaya vibaya. Kuna watu watakao kuwa wanakula hela za bure. Tutakuwa tunazitrack zile wallet zote, tunaenda tunazichukua. Najua recycle zitakazokuwa kuja Saidi, tafuta zile wallet zote ambazo hazina watu tuzichukue, tuwarudishie tu hata hela zao. Waachie zile wallet. Zile BUSD zitakazokuwa zinaangukia kule tunazichukua, tunazisaidia. Huyu hapa ni wewe. Ukiwa na mtu ahe. Sasa hii hapa ni kuanzia level ya 4, lakini inawezekana ikawa ni ngumu sana kupata watu wa level ya 4, ila level ya 3 inawezekana, sababu level ya 4 ni shilingi 400,000. Shilingi 400,000. Lakini level 3 ni shilingi 200,000. 200,000 inawezekana. Wiki ya kwanza ukimpata huyu wewe, maana yake amekupa level ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya 4. Hizi hapa 5, 15, 35, 75. Kwa hiyo maana yake kwenye wallet yako wewe kutakuwa kuna BUSD 75 zimeingia. Tafuta mtu wa pili na yeye naye atakupa BUSD 75 hapa. Kwa hiyo utakuwa na BUSD 150 ikiwa umeanza na level 4, utakuwa na BUSD 150. Hizi BUSD 150 kwa level 4. Baada ya hapa hawa watu wako hapo, wewe uupgrade kwa sababu tayari ulishapanda level. Umeona hizi ukishazipokea wewe uupgrade, lakini wenzako wata upgrade level ya 8, level ya 5. Waki upgrade level ya 5 ni BUSD 80, wanabakiza BUSD 70. Sasa BUSD 70, sajili mtu wa tatu. Huyu mtu wa tatu hela yake itaenda recycle, itaenda kwa upline wako. Kwa hiyo ina maana yake wewe watu wako wa chini, mtu wako wa chini akisajili watu watatu, lipo lile la tatu litakuja kwako. Kwa hiyo utapata recycle, utakuwa na hela ya kufanyaje, ya kusajili watu, utakuwa na hela ya kupanda level. Baada ya hapa hawa watu sasa ndo tunawasaidia. Saidieni watu wenu. Mimi, Saidi, Asma, sijui Mr. Idrisa, wote wakina Banzangi wote tunawasaidia hawa watu. Tunawaandika majina, tunawatafuta, njooni watu wapya, karibuni, leteni watu wenu, wataleta hawa watu. Kwa hiyo akileta hapa, akileta hawa watu, sasa ngoja niwaonyesheni kitu kimoja. Akileta hawa watu, huyu hapa akileta hawa watu, huyu aliyewaleta atapokea malipo mawili, lipo la tatu litakuja kwako. Kwa hiyo 70 itakuja kwako, utakuwa na BUSD 100, 75 itakuja kwako, utakuwa na BUSD 145. Huyu naye akileta malipo mawili yataenda kwake, lipo la tatu litakuja kwako. Itakuja kwako. Umeona hapa imekuwa 220, BUSD zimeongezeka. Na huyu naye atapokea malipo mawili, lipo la tatu litaenda kwa upline wako. Umeona upline wako sasa hivi ana BUSD 150. Baada ya hapo, huyu sikapokea malipo, huyu sikapokea malipo, na huyu kapokea malipo, wa upgrade. Kwa hiyo ata upgrade level ya 5. Kwa hiyo aki upgrade level ya 5, utapokea BUSD 80 ya huyu, utapokea BUSD 80 ya huyu, na ya huyu itakuwa ni recycle. Kwa hiyo wewe jumla BUSD 150 na 60 zitakuja kwako. Kwa hiyo hapo umeshafikisha BUSD 380. Baada ya hapo inabidi wa upgrade. Wewe upasi ku upgrade tayari sababu uko level ya 10.
Inabidi mtu upgrade level ya 6, wewe hii hela itabakia kwako, lakini yule ambaye hana ata upgrade level ya 6 ni 160, atabakia na BUSD 320. Baada ya hapo inabidi ina maana na huyu naye atapokea recycle. Baada ya hapo sasa inabidi kuwasaidia hawa watu wapya walioingia waweze kuleta. Huyu hapa akileta watu, si ndio? Hawa hapa watapokea malipo ya level ya 4, wata upgrade level ya 5. Kwa hiyo huyu atapokea malipo mawili ya level ya 5, lipo moja litakuja kwako. Level 5 ni 80, kwa hiyo 80 wewe itakuja kwako. Na 80 ya hawa itakuja kwako, 80 ya hawa itakuja kwako. Kwa hiyo utaona 300 imekuwa 300, alafu 80 ya huyu itakuwa 380. Alafu huyu hapa atapokea malipo mawili, recycle inaongezeka. Maana yake upline wake atakuwa amepokea BUSD 310. Baada ya hapo huyu kapokea malipo ya level ya 5, kapokea malipo ya level ya 5, kapokea malipo ya level ya 5. Kwa hiyo maana yake inabidi ya upgrade level ya 6. Kwa hiyo aki-upgrade level ya 6, kwa hiyo ni BUSD 160 hapa itaingia na BUSD 160 hapa, jumla BUSD 320 zitaongezeka hapa, utakuwa na BUSD 700. Hizi BUSD 700 inabidi uupgrade kama uko level ya 7, level inabidi uupgrade level ya 7. Level ya 7 ni BUSD 320, lakini wewe tayari ulisha upgrade. Kwa sasa hivi ni muda wako wa kupokea. Usha upgrade huko kwa kusaidiana na watu. Kwa sasa hivi ni muda wako wa kupokea kula cha bure. Kwa hiyo uupgrade tena, lakini ambaye haja upgrade tayari inabidi atoe, inabidi atabakia na BUSD 380. Baada ya hapo ni lazima na hii recycle sasa inaenda kwa huyu upline wako anakuwa na BUSD 470. Baada ya hapo sasa inabidi hawa watu hawa walioingia tuwasaidie walete watu wao. Kwa hiyo hawa wakileta watu wao, wakileta huyu akileta hawa wanapokea malipo ya level ya 4, wana upgrade level ya 5. Hawa wakipokea malipo ya level ya 5 wata upgrade level ya 6. Kwa hiyo huyu aki-upgrade level ya 6 huyu atapokea. Huyu aki-upgrade level ya 6 huyu dada atapokea. Huyu hapa aki-upgrade level ya 6, hiyo hela inakuja kwako wewe kama recycle. Maana yake wewe 160 itakuja kwa utakuwa na BUSD na 540. Alafu na huyu naye akija au hapa akiingia, hawa watapokea, wata upgrade. Kwa hiyo hawa hapa wata upgrade level ya 6. Hawa wawili waki upgrade level ya 6 zitakuja kwa huyu, hii hapa itakuja kwako. Kwa hiyo 160 itakuja kwako, utakuwa na 700. Na huyu naye aki-upgrade, huyu hapa atapokea malipo mawili, lipo ya tatu itaenda kwa upline wako kama recycle. Kwa upline wako atakuwa na BUSD 630. Sasa kwa sababu huyu amepokea malipo ya level ya 6 na huyu level ya 6 na huyu level ya 6, maana yake wata upgrade level ya 7. Kwa level ya 7 watakuwa wame upgrade kwa 320, 320, jumla 640. Kwa hiyo tayari wewe umeshapokea BUSD 1340. Kwa hiyo hapa ni mwezi wa kwanza umeisha, mwezi wa kwanza umeisha, ushapokea, ushafika level 7 au watu wako wamefika level 7 na umebakiza salio la BUSD 1340. Lakini wewe tayari wewe ulisha upgrade, yani nyewe mshakachangiana, mko level ya 10 huko. Kwa hiyo huko kote hauhitaji ku upgrade, wewe unahitaji kupokea. Hiyo ndio faida mlionayo, na ndio hicho kitu nilichokuwa nawaeleza kila siku. Baada ya hapa upline wako ameshafikisha 900. Kwa hiyo wewe inabidi upline wako, ina maana wewe zile zote ulizokuwa ukiupgrade, zile ulizokuwa ukiupgrade hizi zote zilikuwa zinaenda kwa upline wako. 160 ile ya kwanza, 80 ya level ya 5, 160 ya level ya 6, 720 ulio upgrade hapa zimeenda kwake, jumla na BUSD 1670. Baada ya hapo wewe upgrade level ya 8 ni BUSD 640. Kwa hiyo maana yake wallet yako itabakia na BUSD 700. Hapa ukimaliza hapa inabidi tuwasaidie hawa watu waingie. Hapa ndo umuhimu wa mikutano, ndo umuhimu wa kwenda kujaza ule ukumbi kusudi watu wapya waende, Saidi awafundishe waingie. Wakiingia huko chini hizo hela hapa, wakiingia huyu hawa hapa watakuwa wamepokea malipo ya ku-upgrade level ya 7. Hawa wawili waki-upgrade level ya 7, huyu dada atapokea lipo moja litakuja kwako. Likija kwako maana yake wewe ni BUSD 300, 320. Kwa hiyo hapo na BUSD 1000. Hapa huyu akiingia na wewe pia utapokea BUSD 1340. Huyu hapa akiingia maana yake itaenda kwa upline. Upline atakuwa na BUSD 1900. Baada ya hapo hao wamepokea malipo ya level ya 7, level ya 7 inabidi na wenyewe upgrade level ya 8. Kwa wakiupgrade level ya 8 maana yake kwamba utapokea 640, 640, la tatu litaenda kwa upline. Kwa maana yake jumla BUSD 1280 zitaingia kwako.
Zikishaingia kwako inabidi upgrade level ya 9. BS level ya 9 ni 1250. Ukitoa hapo utabakiza BUSD 1380. Huyu naye akiupgrade level ya 8, ina maana upline atapokea BUSD 2630. Maana wallet hapo zinajaa. Baada ya hapo inabidi tuwaingize hawa watu. Kwa hiyo hawa watu wakiingia, hawa hapo watapokea malipo ya level ya 8. Hawa watapokea malipo ya level ya 7, wataenda level ya 8. Hawa watapokea malipo ya level ya 7, wataenda level ya 8. Hawa watapokea malipo ya level ya 7, wataenda level ya 8. Hawa watapokea malipo ya level ya 6, wataenda level ya 7, mpaka wale wa chini. Sasa kwa hiyo huyu akipokea malipo ya level ya 7 akaenda level ya 8, huyu dada atapokea malipo mawili ya level ya 8, wewe utapokea lipo moja. Kwa hiyo itaingia 640, kwa hiyo utakuwa na BUSD 2020. Huyu naye atapokea malipo mawili, lipo moja itakuja kwako, utakuwa na BUSD 2600. Huyu naye atapokea malipo mawili, lipo moja itaenda kwa upline wako. Kwa hiyo upline wako atakuwa na BUSD 3270. Baada ya hapo huyu kapokea level ya 8, kapokea level ya 8, level ya 8, inabidi waende level ya 9, inabidi wasogee. Kwa hiyo level ya 9 wewe watakupa wewe BUSD 1200, 50,000, 1250, jumla itakuwa ni BUSD 2500. Kwa hiyo hapa sasa hivi utakuwa na BUSD 5160. Inabidi uende level ya 10. Level ya 10 hii hapa na huyu atakuwa amepokea 1500 5700. Level ya 10 sasa, ukienda level ya 10 ni dola 2500. Kwa hiyo utabakia na BUSD 2600 kwenye wallet yako. Baada ya hapo maana yake lazima watu wengine wapya huku chini waingie. Hawa watu wakiingia, maana yake hawa watapokea malipo ya level ya 4, wata upgrade level ya 5. Hawa watapokea malipo ya level ya 5, wata upgrade level ya 6. Hawa watapokea malipo ya level ya 6, wata upgrade level ya 7. Hawa watapokea malipo ya level ya 7, wata upgrade level ya 8. Hawa watapokea malipo ya level ya 8, wata upgrade level ya 9. Kwa hiyo wawili atapokea, mmoja utapokea wewe. Kwa hiyo utapokea BUSD 1250, kwa hiyo utakuwa na BUSD 3900, na hapa tena utapokea BUSD 1250, utakuwa na BUSD 5160, na huyu sasa atapokea malipo mawili BUSD 1250 kwa hawa watu wawili, moja litaenda recycle. Kwa hiyo huyu upline wako atakuwa na BUSD 7020. Baada ya hapo hao wamepokea malipo ya level ya 9, inabidi waende level ya 10. Kwa hiyo watapokea, watatoa 2500, 2500, jumla utakuwa na BUSD 5000 ambazo zitakuja kwako. Sasa inabidi kwenda level ya 11. Inabidi kwenda level ya 11. Level ya 11. Level ya 11 ni BUSD 5000. Nyie sasa hivi hapa mnapaswa kwenda level ya 10, level ya 11. Kwa hiyo maana yake wewe ukishapokea hizi hela uhitaji kwenda kwa upgrade sababu mlishasaidiana. Huku huyu mtu anatoa 5000, nyie mnatoa BUSD 200. Maana yake sasa level ya 11 ukitoa BUSD 5000 ukaenda level ya 11 unabakiza BUSD 5160. Lakini nyie hamtoi BUSD 5000, mnatoa BUSD 200 200. Baada ya hapo maana yake litaingia watu chini. Kwa hiyo hawa watu sasa wenyewe wata upgrade level ya 10. Hawa watu wata upgrade level ya 10 na hawa level ya 10 na level ya 10. Kwa hiyo huyu atapokea malipo mawili ya level ya 10, la tatu linakuja kwako. Kwa hiyo BUSD 2500 litakuja kwako. Na huyu atapokea malipo mawili, la tatu litakuja kwako. Kwa hiyo utakuwa umepokea BUSD 2500. Na huyu naye atapokea malipo mawili, la tatu litaenda kwa upline wake. Baada ya hapo huyu kapokea malipo ya level ya 10, level ya 10, level ya 10, inabidi aende level ya 11. BUSD 5000, BUSD 5000, jumla ni BUSD 10,000. Hizo hela wewe ulitumia BUSD 200, wewe umepokea BUSD 5000. Maana yake hapo utakuwa na BUSD 20,000. Hiyo ni X3 peke yake, hatujaenda X4. Baada ya hapo hii ni miezi miwili imeisha. Umeona? Hii hapa ni miezi miwili imeisha. Lakini kumbukeni wewe uli upgrade level ya 8, uka upgrade level ya 9, level ya 10 na level ya 11. Sikuziweka kwenye mahesabu. Zile zote zilikuwa zinaenda kwa upline wako. Uki-upgrade wewe hela inaenda kwa upline wako. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tayari upline wako na BUSD 26,000, wewe una BUSD 20,000. Mwezi wa pili umeisha, inabidi huyu aende level ya 12. Sasa kwenda level ya 12 ni BUSD 9,900. Kwa hiyo utatoa hapa, utabakia na BUSD 10,000. Baada ya hapo maana yake tunaleta watu wengi wana upgrade huko chini. Kwa hiyo hawa watu sasa watakuwa wamepokea malipo ya level ya 10, wanaenda level ya 11. Kwa hiyo huyu atapokea malipo mawili ya level ya 11 kutoka kwa hawa, lipo moja litakuja kwako. Kwa hiyo kwako itakuja BUSD 5,000, BUSD 5,000. Kwa hiyo utakuwa na BUSD 5,000. Na huyu naye atapokea malipo mawili ya level ya 11, lipo moja itakuja kwako. Kwa hiyo utakuwa umefikisha BUSD 20,000. Huyu naye atapokea malipo mawili, lipo la tatu litaenda kwake. Kwa hiyo atakuwa na BUSD 41,000. Baada ya hapo huyu kapokea malipo level ya 11, level ya 11, kwa hiyo inabidi aende level ya 12. Kwa hiyo wakitoa 12,000 watakupa 9,900, Watakupa 9,900, jumla atakuwa amekupa BUSD 19,800, lakini wewe uli upgrade kwa kutumia BUSD labda tuseme 400. Sasa wewe jumla utakuwa na BUSD 40,060. Baada ya BUSD 40,060, hawa hapa wameshaenda level ya 12. Kwa hiyo hawa hapa wakienda level ya 12, ina maana huyu atapokea malipo mawili ya level ya 12. Lipo la tatu litakuja kwako. Kwa hiyo litakuja kwako, kwa hiyo utakuwa na BUSD 49,000. Na huyu naye atapokea malipo mawili ya level ya 12, lipo la tatu litakuja kwako, utakuwa na BUSD 59,000. Na huyu naye atapokea malipo mawili ya level ya 12, lipo la tatu litakuja kwake, atakuwa na BUSD 61,110, na wewe utakuwa na BUSD 59,880. Hizi ni wiki 9 za Freedom 12. Katika X3 umepokea BUSD 59,000, ulisha upgrade kila kitu, ukawa umekamilisha. At the same time hapo sijaweka X4, lakini nyie kwenye ku upgrade mnachangiana. Kwa hiyo zile hela zote ambazo ulizokuwa unachangia zote zile haziendi, wewe tayari ulishafungua. Kwa hiyo maana yake sasa hivi unaanza kupokea huko chini bila ku upgrade. Hicho ndicho kitu ambacho nilichokuwa nawaambia. Kwa hiyo utatumia hela nyingi sana ku upgrade. Hiyo ndio faida mlionayo, ndio maana tunafanya combination ya Freedom 12 na ku upgrade. Kwa hiyo nyinyi mnapokea malipo kwenye Freedom 12, lakini kwenye ku upgrade mnachangiana kwa sababu inawapunguzia ule usumbufu. Sasa ndugu zangu, kuanzia kesho Jumatatu tunaanza kazi serious, tunaanza kuhesabu. Kwa hiyo nendeni mkafanye kazi. Ratiba ya wiki itatolewa, kiongozi Saidi anajua. Utaweka siku mbili, kama ni Jumanne na Alhamisi, kama ni Jumanne na Juma ngapi utasema. Kwa hiyo hiyo siku hiyo ikifika, tutatoa ratiba, mimi nitaingia nitafundisha. Kwa hiyo anzeni kujiandaa na kikao cha Jumamosi kwa ajili ya watu wenu. Anzeni kuandaa watu wakuja kwenye Zoom, wafundisheni kutumia Zoom na kila kitu. Ninaamini kabisa tunaenda kutengeneza hela nyingi na watu watafika salama. Kiongozi Saidi, naomba ukaribie na uweze ukatoa mawaidha yako na kufunga mkutano.
Asante sana kiongozi, shukran sana kwa taaluma kubwa, shukran kwa maadili, shukran kwa upendo wako. Sisi sote pia tuko pamoja na moyo wa ujasiri kabisa. Tumeingia ndani ya project kwa nguvu zote na tunaamini tunaenda kufanya vizuri baada ya kwamba tumeshajikubalisha kuifanya project kwa nguvu zote. Napenda kutoa salamu ndogo tu kwa viongozi kwa kuwa ni muda tena umeshasonga na kuna wengine ambao wamefunga, wanamalizia funga, kwa hiyo sitaki niwakwaze. Basi naomba tu kuzungumza kwamba siku 180 ni siku kama siku nyingine, zina masaa yale yale na zina majina yale yale. Kwa hiyo sasa kilichoongezeka ni kwamba unatakiwa uchange wewe mwenyewe, uchange mind, lakini pia uchange kimwili. Manake unaenda kuingia katika mapambano.
Kiongozi Saidi hatusikii.
Okay. Nilikuwa nasema unaenda kuingia katika mapambano. Kwa hiyo sasa unapoingia katika mapambano unatakiwa uwe full equipped. Unaenda kupigana naye ni shetani ambaye hataki ufanikiwe. Kwa hiyo lazima ujiandae kinguvu, kimwili na kifikra. Lakini pia dhana yako iwe mbele ni taaluma. Basi tutaenda kufanikiwa tukijaliwa. Nilikuwa na maili machache mengine ya kuzungumza, lakini kwa kuwa muda umeshasonga, basi naomba niwatakie wote baraka zote na tukapambane kwa nguvu zote, tukatusue tuweze kuishi maisha ya ndoto zetu. Asanteni.
Asante Kiongozi Saidi, basi nashukuru sana, naomba tuishie hapa. Mimi nimefurahi sana, nadhani tutaweza kufanya vizuri. Mimi nipo pamoja na nyie, ninaamini kweli mtapiga hela, mtapiga hela na Mwenyezi Mungu atawabariki kila mmoja. Cha msingi tu tuamke. Basi ngoja niwatakie jioni njema. Asanteni sana, nitawapatia hii video yenu. Bye bye.